Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Qiraatu ar-Rashida al-Juz ar-Rabi. Leo tuko katika darsa nambari 24. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun, na nyote ni wenye kuulizwa, an ra'iyatihi, kuhusu raia zake au kuhusu vile ambavyo walivyovichunga. Mukhtar, kilichochaguliwa, min wasiyati Tahir, katika wasia wa Tahir ibn al-Husayn, mtoto wa Husayn, libnihi, kwa mwanaye Abdullah ibn Tahir, Abdullah ibn Tahir, lamma wallahu al-Ma'mun, pindi alipomtawalisha yeye Ma'mun ar-Raqqa, katika mji huu wa Raqqa. Ar-Raqqa ni ismu al-balad, jina la mji, wa Misra, na mji wa Misri, wama bainahuma, na miji ambayo iliyopo baina yake. Amma ba'du, ama baada, fa inna Allah subhanahu, hakika Allah aliyetakasika, qad ahsana ilaik, hakika amefanya vizuri kwako, wa aujaba ar-ra'fa alayka, na amewajibisha upole juu yako, liman istar'aka amrahum, kwa wale ambao amekutawalishia jambo lao, min ibadihi, katika waja wake, wa alzamaka, na amekulazimisha wewe, al-adla fihim, uadilifu kwao, walqiyama bihaqihi, na kusimamia haki yake, wa hududihi, na mipaka yake, alaihim, juu yao, wadhabba anhum, na kuwatetea wao, wadaf'a, na kumtetea, an harimihim, yule ambaye aliyenyimwa wao, wa mansibihim, na yule ambaye mwenye cheo wao, walhaqna lidimaihim, na kuzichunga damu zao, walamna lisarbihim, na amani kwa kundi lao, lisarbihim, kwa kundi lao, wa idkhala arrahati alaihim, na kuingiza raha juu yao, wa alaika biliqtisad, na juu yako uadilifu. Aliqtisadi maana ni kufanya mambo kati na kati, maana uadilifu fi lumuri kullihi, katika mambo yote. Falaisa shay'un abyana naf'a, hakuna kitu chenye manufaa ya wazi. Falaisa shay'un, hakuna kitu abyana naf'an, chenye manufaa ya wazi, wala akhassa amna, wala kinachohusu amani, wala ajma fadlan, wala kilichokusanya fadla minhu, kuliko jambo hilo la uadilifu. Fala tattahimanna ahadan, basi usimtuhumu yoyote, minan nasi, katika watu, fima tuwallihi min amalik, katika yale ambayo unamtawalisha katika kazi zako, kabla an takshifa amrahu, kabla hujalifichua jambo lake, au kabla hujalitafiti jambo lake. Fa inna iqa'a tuham, hakika ya kuingiza tuhuma, bilburaa, kwa watakasifu, wadhununa as-sayyi'a, na dhana mbaya, bihim, kwao, ithmun, ni dhambi. Faj'al min sha'nika, jalia katika jambo lako, husna dhann, uzuri wa dhana, bi ashabika, kwa watu zako, kwa masiba zako. Watrud anka, na ifukuze kwako wewe, sua dhanni bihim, dhana mbaya kwao. Warfudhu fihim, na ikatae dhana hiyo kwao. Yu'in kadhalika, itakusaidia wewe jambo hilo, ala istitaatihim, juu ya uwezo wao, wa riyadhatihim, na kuwa sambamba nao. Wala yamna'uka, na wala ikuzuie wewe, husnu adh-dhann, uzuri wa dhana, bi ashabika, kwa msiba zako, warafa li ra'iyatika, na kufanya upole kwa raia zako. An tastamila almas'ala, kutumia mas'ala, walbahtha, na kutafiti, an umurik, kutokana na mambo yako, kuhusu mambo yako, walmubasharati, na kuenda sambamba, li umuri alawliya, na mambo ya mawarii, wa hiyatata arraiya, na kuwazunguka raia, wanadhara fi hawaijihim, na kuzitazama haja zao, wa aqimi hudud Allah ta'ala, nasimamisha mipaka ya Allah mtukufu, fi ashabi aljaraim, kwa watu wenye kutenda makosa, ala qadri manazilihim, kwa kiasi cha daraja zao au nafasi zao, wa mastahaquhu, na yale ambao wanaoyastahiki, wala tu'attil dhalika, na wala usiliache hilo, wala tatahawan bihi, na wala usifanye uzembe kwa jambo hilo, wala tuakhir uqubata ahli aluquba, na wala usicheleweshe adhabu ya watu wenye adhabu. Fa inna fi tafritika fi dhalika, hakika katika kuzembea kwako katika jambo hilo, ma yufsidu alayka, kile ambacho kinaharibu juu yako, husna dhannik, uzuri wa dhana yako. Wa idha ahadta ahadan, na pindi unapoahidi ahadi, fa aufi bihi, tekeleza ahadi hiyo. Wa idha wa'adta alkhaira, na pindi unapoahidi khairi, fa anjizhu, ipitishe. Waqbal alhasana, na likubali zuri, wadfa biha, naondosha kwa hilo. Yani labda mathalan mtu amekufanyia ubaya, wewe muondoshie kwa jema. Wadfa biha, naondosha kwa hilo, Kwa hilo jema, maana kuondosha baya kwa jema. Wa aghmid an aibin kulli dhi aibin, wa aghmid, nafumbia, an aibin, kutokana na aibu, kulli dhi aibin, ya kila mwenye aibu, min raiyatika, katika raia zako. So fulani na aibu, yule fulani na ile na ile, la, sifumbie macho. Aghmid, fumbia macho. Wa aghmid, nafumbia macho, an aibi kulli dhi aibin, kutokana kila, an aibi, kutokana na aibu au dosari, kulli dhi aibin, ya kila mwenye aibu, kila mwenye dosari, min raiyatika, katika raia zako. Washdud, nafunga lisana, kwa ulimi wako, na ufunga ulimi wako, an qawli alkadhib wazur, kutokana na kusema uongo. Alkadhib wazur atfu maana moja. Wa abghadh ahla an-namima, na uchukie watu wa mbea, wale watu wafitinishaji. Fa inna awwala fasadi umuri, hakika jambo la kwanza kuharibu mambo yako, fi ajiliha, katika mwanzoni mwake, wa ajiliha, na mwishoni mwake, taqribu alkadhub, kumkurubisha muongo, waljaraatu ala alkadhib, na ujasiri juu ya uongo, lianna alkadhiba, kwa sababu hakika ya uongo, rasul maathim, ndio kichwa cha madhambi, wazur, na uongo, wanamima, na umbea, khatimatuha, ndio hatima yake. Wada anka, na acha kwako, sharaha nafsika, uroho wa nafsi yako. Waltakun dhakhairuka, na ziwe zile akiba zako, wa kunuzuk, na zile hazina zako, allati, ambazo tadkhiru, unazoziwekeza au unazozilimbikiza, wataknizu, na unazoziwekeza, albirra wattaqwa, wema na kumcha Allah na ucha Mungu, wastislahi raia, na kuwatengeneza au na kuwasuluhisha raia, wa imarata biladihim, na kuimarisha miji yao, watafaqud liumurihim, na kufuatilia mambo yao, wali'anata limalhufihim, na kumsaidia limalhufihim, mwenye huzuni wao au yule ambaye aliyedhulumiwa wao. Naam, insha Allah taala tuishi hapa. Malhuf kadhalik maana ya madhlum, yule ambaye aliyedhulumiwa au yule mahzun ambaye mwenye huzuni. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.